Naitwa Tharaya Ahmed, ni mkurugenzi wa mauzo na masoko wa CFAO Mobility hapa Tanzania. Sisi tunajulikanika hapa Tanzania, na kwa wale ambao hawatufahamu, zamani tulikuwa tunaitwa DT Dobie. Sisi, ofisi zetu ziko Pugu Road na brand ambazo tunauza ni brand ya Mercedes-Benz, Volkswagen, Suzuki, Fuso pamoja na Toyota Forklift. Lakini sio tu magari, pia tunauza trucks ambazo light duty, medium duty na heavy duty. Tuna vipuri pia, genuine vipuri pamoja na service. Leo hii tuko hapa katika kiwanja cha At the Greens na ni mara ya kwanza kabisa kwa magari mapya kuletwa kiwanja hiki kwa ajili ya motor show. Na sababu ambayo imetufanya tuje hapa, kwanza kabisa tuweze kuwafikia wateja wetu kwa ukaribu, pia tuweze kutoa elimu ya magari mapya, kwa nini Mtanzania anunue gari jipya. Sababu moja muhimu ya sisi wa Tanzania ambayo tunatakiwa kuangalia kwenye magari mapya ni kutokana na mafuta ya nchi yetu, hali ya hewa ya nchi yetu, barabara zetu, hali ya bahari ya Hindi ambayo iko karibu yetu sisi, ya chumvi chumvi inamaanisha. Kwa hiyo vitu hivi vyote kwa magari ambayo tunauza sisi yamechukuliwa kwa umuhimu kabisa na wajenzi wa haya magari. Na nikisema 0 kilomita namaanisha inatoka kiwandani inakuja moja kwa moja Tanzania. Kwa hiyo naweza kuwasisitiza Watanzania wenzangu mje kutuona, mtupigie simu, mtutafute katika mitandao pia, ili tuweze kuwaelekezeni mambo mazuri tuliokuwa nayo. Na magari kama tuliokuwa nayo leo hapa ni magari yote mapya ya brand zote hizo nilizozitaja ziko hapa, na ni magari ambayo ni model mpya kabisa. Kwa hiyo tunachosema ni kuwa tuko karibu na nyinyi, na ni zoezi la mara ya kwanza tumelifanya. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa tunalifanya zoezi kama hili kila mwaka au ikiwezekana hivi zaidi ya mwaka. Tutawaalika pia wadau wengine ambao wanahusika katika mobility industry na wao wahusike pamoja na sisi ili tuweze kutoa elimu zaidi kwa Watanzania wenzetu. Karibuni. Ili swala zuri sana. Kitu cha kwanza kabisa, hayo magari yanayoyataja ya CNG gas au ya EV yanaitwa electrical vehicle. So kama hayako duniani. Of course sisi tunajua yapo. Kwa nini sisi bado hatujaanza kuyaleta? Kwa sababu ushuru bado uko pale pale. Na kwa gari kama hilo investment yake iko juu. Kwa hiyo lazima tuangalie Mtanzania, je, anaweza kuhimili bei ya electrical vehicle? Tunafahamu kuwa tuna improve infrastructure nchi yetu. Kwa hiyo tunasihi pia serikali yetu waweze kuliangalia kwa uwazi na kwa upeo zaidi, na I'm sure labda wako tayari wanalitizama, ili magari ambayo yako environmental friendly tuseme, waweze kuona vipi wanaweza kusubsidize kwa Mtanzania aweze kulinunua. Kwa sababu leo hii hatuoni tatizo la magari ambayo, let's say magari ambayo sio ya nchi hii au hayatakiwi kutumika nchi hii, emission yake. Na kwa wale ambao wanataka kuangalia mazingira zaidi, CNG na electrical vehicle nafaa, lakini ukiangalia ushuru wake bado uko juu. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kutizama, je, Mtanzania ataweza kulinunua na tutauzia Watanzania wangapi magari kama hayo. Kwa hiyo hapa kitu kikubwa tunasihi serikali yetu iweze kuiangalia katika ushuru wa magari kama hayo. Tunajua vituo vinaanza kufunguliwa vya CNG. Tunajua NIT wanafanya conversion. Lakini haya magari pia yanajengwa kutoka factory directly kama ilivyo na CNG. Lakini ukiangalia ushuru wake ni sawa na magari ya kawaida ya fossil fuel tunasema. Kwa hiyo inakuwa haina msaada mkubwa kwenye bei, inakuwa bei kubwa sana. Kwa hiyo kama itaweza kutizama ile kwa jicho la ukaribu zaidi itatusaidia sana na tutaweza kuleta. Kwa sababu katika magari yote tunauza ya CNG pia wanayo factory wanajenga hayo kwa ajili ya nchi zingine, na ya EV wanaanza kujenga pia. Zuri hilo. So kwa sasa hivi tunafahamu kuna makampuni mawili matatu ambao wanaanza kuassemble. Na Tanzania ni soko kubwa sana kwa magari. Naweza nikasema approximately magari mengi yanayoingia katika nchi yetu zaidi ni magari ambayo yameshatumika. Sasa kwa watu ambao wanajenga magari mapya wanaoassemble, soko la nchi inabidi liwe kubwa. Soko la nchi yetu bado liko chini kwenye magari mapya. Sisi sio wote tunaweza kununua, na yote ni kwa sababu ya bei. Lakini pale ambapo kutakuwa na restrictions zikiwekwa katika mambo ya ushuru ili iweze kusaidia local assembly, watu waweze kununua local assembly, hiyo sasa ndio itawafanya hawa watu waweze kuja kuinvest katika nchi zetu, kwa sababu passenger cars ziko nyingi Tanzania, lakini wanunuzi wote hawanunui magari mapya, sio wote, ni wachache sana wanunua magari mapya.
Kwa hiyo by having hiyo sheria ikiwekwa vizuri, tunaona majirani, tusiende mbali, angalieni Rwanda, Kenya pia washaanza kufikiria. Kwa hiyo tukiangalia tu hapo unaona automatic magari mapya yanauzika. Tusiende mbali zaidi, hata South Africa. South Africa hakuna magari ya mtumba. Magari ya mtumba ni yale yale yaliyouzwa mapya. Wewe umenunua jipya, unataka kununua lingine, mimi nanunua lako, unanunua jipya lingine. Kwa hiyo tukija kufikiria level hizo tutaweza. Na kwa kweli sio kama Watanzania hawawezi, Watanzania wanaweza. Kwa hiyo tusiogope, tunaweza. Na ukiangalia sasa ndio hapo mabenki wataweza pia kutuangalia pia kwa ukaribu zaidi ili waweze kutoa asset finance kwa urahisi zaidi na process zinakuwa ziwe fupi. Lakini kwa sasa hivi process pia zinakuwa ndefu. Kwa hiyo kuna changamoto hapo ambayo hii kazi sio tu mobility industry ndio ya kufanya, lakini inabidi tuiangalie kwa pamoja na serikali yetu, vipi tunaweza kuimprove industry ya mobility Tanzania. Asante kwa swali lako. Mwaka huu actually inabidi muwe karibu na sisi, mjue mambo mengi tunayaleta. Kama mlikuwa mnatufuatilia mwaka uliopita, tumeleta product nyingi tofauti, tumezilaunch. Na mwaka huu kuna product mpya ambayo tunaileta ambayo ni double cabin pickup na single cabin pickup. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu, kaeni karibu na sisi muone mambo tutayaleta, ambayo hiyo pickup itakuja is the German engineering pickup, inajulikana kama Volkswagen Amarok. Na ikifika hapa na uhakika watu wote watalifurahia, kwa sababu sisi majority wa Tanzania tunaendesha pickup. Na hii ni very competitive, reliable, efficient pickup ambayo hamna mpinzani. Kwa hiyo I'm excited about the future is bright and I look forward to it.